Asubuhi njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, limebeba habari kubwa inayosema kimenuka, raia wachoma magari ya polisi, wapora silaha, wawafungulia mahabusu, wateketeza nyaraka, mmoja afariki, mabomu ya machozi yatumika. Na habari katika picha ni picha mbalimbali zikionyesha vurugu zilizotokea wakati wananchi wenye hasira wakipambana na polisi mjini Ilula, wilaya ya Kilolo, Iringa jana, ambapo inadaiwa mama mmoja alifariki dunia kwa kupigwa mtama na polisi wakati yeye na wafanyabiashara wenzake wa pombe kienyeji walipokuwa wakitimua mbio katika msako ulioendeshwa na jeshi hilo kwenye vilabu vya pombe vinavyofunguliwa kabla ya muda uliopangwa. Habari nyingine, viongozi wahitimu JKT kortini wasomewa mashtaka matatu, wanyimwa dhamana. Mwingine ajisalimisha polisi, aunganishwa na wenzake. Gazeti la Majira, uraisi CCM, hukumu ya Sumaye Lowassa Jumamosi, yumo Ngeleja, mawaziri Membe, Wasira, January Makamba. Ni baada ya kumaliza adhabu ya kuanza kampeni mapema. NEC kuamua hatima yao na kuwania hatima yao ya kuwania urais uchaguzi 2015. Jaji Warioba alikosoa bunge sakata la escrow. Radi yaua wanafunzi sita, mwalimu mmoja. Rais Kikwete atuma salamu za rambirambi. Gazeti la Nipashe, hukumu ya akina Lowassa, Wasira, Membe Jumamosi. Kamati kuu CCM yaitishwa rasmi. Na habari nyingine inasema msako wa walevi mchana wazua balaa Iringa. Warioba afichua utata BVR, NEC yasisitiza mambo safi mkoani Njombe. Katika gazeti la Tanzania Daima, CCM ya goma kuwafungulia Lowassa Membe. Na habari nyingine inasema kinyesi cha mwalimu kuteketezwa leo. Na katika gazeti la Habari Leo, panga pangua halmashauri itahusu watendaji waliokaa zaidi ya miaka 10. Pinda aagiza wahamishwe wakati wowote. Hatutaunda tena serikali ya kitaifa Zanzibar, yasema CCM. Warioba alaumu malumbano kura ya maoni, ahadharisha mchakato usigawe wa Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo lina habari kubwa inayosema elimu bure rasmi Julai, michango msingi sekondari mwisho. Pinda, wanasiasa msihofie uandikishaji BVR. ADC yapiga panga wasaliti ni wale wanaovujisha siri kwa CCM na CUF. Gazeti la Uhuru, Warioba aishangaa Ukawa ni kuhusu mchakato wa kura ya katiba inayopendekezwa, aunga mkono wananchi kujitokeza kuipigia kura ya maoni, asisitiza hagombei urais Ukawa, asema utaifa kwanza. Habari nyingine anasema Pinda atema cheche ni kwa wanasiasa wanaopotosha uandikishaji wa piga kura. Polisi wananchi wapigana. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema vikosi vya vyama katika uangalizi mpya. Wachambuzi, maafisa wa serikali waviona kama vina uvunjifu wa amani. Rais Kikwete aipongeza Marekani wakati akipokea vitabu vya sayansi vyenye thamani ya shilingi milioni 2.5. Na chuo kikuu cha Aga Khan katika mkakati mkubwa wa masomo. Gazeti la The Guardian, chuo kikuu cha Dar es Salaam kuingiza program ambayo itasaidia kukabiliana na vitendo vya kukopi kazi za watu wengine. Na wanaharakati wataka matokeo ya kura ya siri ya wauaji wa watu wenye albinism kuwekwa wazi. Vituo vya polisi kufungwa usiku ni sheria, asema RPC Wambura. Si salama kufanya kazi baada ya jua kuzama, asema Kova. Na sasa tuangalie habari za michezo katika gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema AT kutaja timu inayokwenda kushindana Beijing. Mbeya City ya apa kuendelea, TFF yahamishia mkutano wake mkuu Morogoro. Gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Yanga kumkosa Coutinho katika mechi ya marudiano na Botswana. Mkutano mkuu TFF wahamishiwa Morogoro. Gazeti la Uhuru, Yanga yaishtukia BDF ya baini mchezo mchafu Botswana, ngoma kupigwa uwanja wa Jeshi, timu ya paa Coutinho Nizar wabaki da. Mtanzania apata ulaji Senegal. Na habari nyingine anasema Monaco Arsenal hatoki mtu Ulaya. Katika gazeti la Zanzibar Leo, makachero wa Al Hilal waja kuichungulia KMKM. KMKM yatinga robo mtoano, Coutinho aachwa Yanga Sports Club ikipaa, Azam yaifuata El Merreikh na matumaini kibao, polisi wakimbia mji. Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Coutinho nje Yanga, na habari nyingine inasema Simba yatuliza mashabiki wake. Kombe la Dunia Qatar kufanyika Novemba. Gazeti la Tanzania Daima, Ngasa amponza kipa Mbeya City, viongozi Simba waikimbia ofisi. Kaseja awateka waombolezaji mazishi ya Christopher Alex. Na katika gazeti la Nipashe, Coutinho aachwa Yanga Botswana, Ngasa amponza kipa Mbeya City na Wenger Arsenal Monaco leo ni 50-50. Katika gazeti la Majira, Yanga yaifuata BDF bila Coutinho, yatumia usafiri wao, chakula na maji. Mkutano mkuu TFF sasa wapelekwa Morogoro. Kapunovic ashikwa na Butwa. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yataja siri ushindi, ya wafuata Kindava wanajeshi Botswana. Mamia wamzika Christopher Alex, Simba yaingia msituni kuinyatia Prisons. Tukimaliza na gazeti la Championi lenye habari kubwa inayosema CAF yampeleka Msuva Ulaya, mwenyewe afunguka kila kitu, awataja walioondoka Yanga Sports Club. Habari nyingine nasema Yanga yaifuata BDF na chakula na maji. Habari katika picha ni ligi ya mabingwa Ulaya 2015. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, Tevez aibeba Juventus, Luis Suarez aituliza City, na Pama ya Mkenya McDonald Mariga yafutwa. Pacquiao aanza kumuwinda Mayweather. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.